Najisikia ubao hatari. Tuzo natoka.
Wow.
Angu naotea. Shwari.
Shwari.
Mambo yanakuwaje?
Safi.
Kama mchezaji offside muda wote.
Sema nini? Njaa inaniuma.
Njaa tena?
Kachori na maandazi.
Yaani sasa ni hivi. Yaani hapa kinachopatikana hapa ni hizi kachori. Haya hapa maandazi haya leo kuna kitchen party. Kwa hiyo sasa yapo kwenye oda yote. Kwa hapa zilizobaki ni kachori. Ah, mpe hizo kachori huyo.
Hizi hapa.
Sasa sisi zinakutosha siti eh?
Na juisi.
Juisi. Kuna kitchen party. Kwa hiyo zile juisi, maandazi, si unajua mambo yenu yale. Zote hizi hapa hizi zinaenda kwenye kitchen party. Leo kuna dada anafunga mtaa.
Sawa, lakini mimi hata sijapenda.
Ah, utapenda siku nyingine baby, usijali sawa eh? Kanywe chai eh? Usijali. Sasa mshikaji, ye mapenzi haya hapa haya. Ah. Mwanangu sasa kama vipi nikopeshe basi mimi kachori yani hizo hapo kanywe chai hata mbili.
Hapa kikopesha.
Ah. Sasa mwanangu, yani unajua tena basi kama vipi hata simu yangu ya ndi mimi nipe kachori nini alafu ile fresh nitakuletea hela.
Tuweke uso kachore. Wewe endelea kula hiyo.
Mshikaji, mapenzi bila kuonga hapa rafiki yangu utafanyeje?
Na wewe kula tu hiyo simu yako baba.
Yaani mwanangu kavu namna hiyo. Yaani hadi simu kwa ajili ya kachori utaki.
Sio kavu.
Fresh tu mwanangu, poa sema. Hamna noma. Vipi mwanangu?
Nini inakuwaje?
Shwari.
Poa vipi?
Wewe unagonga.
Poa hivyo vipi?
Ai, sasa umenawa mikono mwanangu.
Ah, si unajua kipindi cha kipindupindu kuna mikono lazima. Niambie.
Fresh.
Swali nini?
Bana fresh.
Mambo mengine.
Bongo.
Ah, karibu basi tuongelee ndani mwanangu. Ah?
Ah, tuongee hapa hapa.
Ah?
Hapa hapa bana.
Ah, unaingia ndani mara moja natia baraka.
Sasa mwanangu, mimi niko na shida moja. Mimi nina mzigo mwanangu.
Una mzigo. Wewe tufanye masuala ya business au sio?
Sio business hela. Yaani nina mzigo, yani unajua nina mtoto mambo yetu yale.
Mtoto, mtoto. Hebu funguka niki. Mtoto, mtoto vipi yani? Yaani sijakusoma bado.
Wewe si unajua bwana na mtoto nini alafu ile nataka ghetto.
Ah, kumbe una demu. Wewe sema bwana okay, mimi nina demu. Umeona mimi nikuelewa. Unazunguka zunguka kama tuko na nani bwana? Mimi niko peke yangu hapo. Wewe niambia bwana mimi nina demu. Hapo nikuelewe. Kwa hiyo sasa kama una mtoto una demu ulikuwa inakueje yani?
Unajua mwanangu nataka unipe ghetto yani.
Unataka geto. Sasa mwanangu, wewe si una chumba rafiki yangu. Na ukiangalia msela. Eh? Inakueje ungempeleka huko?
Sawa, chumba ninacho sawa. Lakini si unajua nina dogo pale.
Wewe dogo anaweza akakufanyisha usifanye mambo yako yani. Yaani utata dogo akufanyisha usifanye mambo yako wakati wewe chumba ndio cha kwako.
Dogo unajua ana akili yani mimi naamini kabisa ana akili anaweza kukuzidi hata wewe.
Sawa, nishakusoma. Nishaanza kupata picha. Kwa hiyo ulikuwa unataka geto mwanangu.
Mwanangu, wewe si unajua wangu mwanangu.
Ulete goma lako hapa. Sikiza nikwambie kitu. Mbona vitu simple? Wewe mpeleke guest. Mpeleke guest.
Sasa utagesi tena nikatafute nini mwanangu? Yaani nikapoteza hela wakati ya mshikaji wangu upo eh?
Sasa kwako imeshindikana. Eh? Kwa nini usimchukue mpeleke guest? Kama kwako kuna mtoto.
Sasa kwangu si unajua dogo, sasa mimi nimeona hadi si mwanangu ndugu yangu wewe eh?
Ah, kwa hiyo unapenda miteremko uongo? Kwa hiyo umeona uchukue nini mtu wako nini ukabidhi geto ukantilie kunguni au sio?
Sasa kunguni tena wanatoka wapi?
Kunguni anatoka wapi? Sio mtu unamleta.
Mtu atakuwaje na kunguni wewe ndugu yangu eh?
Sasa mwanangu sikia, geto hapa. Wewe mchukue tu huyo mtu mpeleke geto. Haiwezekani mtu umbebe huko from nowhere tu kamuingiza mwe jeze jeze mikunguni. Ubaili acha baba kama apenda vitu vizuri.
Yule ana kunguni ile high quality babu.
Basi hai kweli mpeleke guest au sio? Hayo sio mambo. Mimi nakuona mjanja.
Maji unang'ang'ania viatu mimi sitaki.
Sasa mdogo wangu, mtu akikwambia hela hana muelewe kwamba hela hana. Nitakupatia hii hilo hivyo viatu leo. Alafu utasubiri swala la begi, chupa ya maji, utapata vyote mdogo wangu.
Sasa nanunuliaje viatu tupu? Mimi sitaki viatu.
Sawa. Leo hela sina, tutanunua siku nyingine, sawa? Usijali. Hello baby. Nipo hapa, ndo nilikuwa natoka naelekea town. Aha, uko Mlimani City? Okay. Vizuri vizuri. Sasa sawa, sikiliza. Nisubiri hapo. Agiza chochote unachotaka kula. Kama unataka baga, unataka nini, wewe kula. Alafu mimi nikija nitakulipa kwa kila jambo lolote, sawa? Sawa. Ah, umeshanielewa? Wewe tumia hapo, alafu mimi nikija nitalipa. Kama unataka kuku kula hapo. Ah, umesema una hamu ya pizza leo. Piga tu usijali. Ya, mimi nakuja. Niko njiani. Na gaili siendi Kariakoo na kuja. Sawa? Mwah. Ay, ay, ay. Okay. Sawa.
Alafu mimi unasema huna hela kununulia begi.
Sasa kama sina hela nisikwambie kwamba sina hela?
Sasa wewe unamlipia nini? Unamlipia na makaratasi.
Wewe mtoto. Nikikwambia sina hela, mimi sina hela. Sasa unataka nikufanyeje? Sasa kwanza sikiliza. Begi tutaenda kununua kesho. Sasa hivi hapa kinachotakiwa uende nyumbani kwanza.
Kesho mimi siendi kazini, kesho shule kuna mtihani.
Nisubiri. Sawa, tutanunua lakini saa hizi rudi nyumbani. Umenielewa? Mimi natafuta simu yangu alafu na wewe. Yaani hapo unacheza game unamaliza charge, si ndio?
WhatsApp.
Upo nini?
WhatsApp.
WhatsApp.
Eh.
Hey. Wewe upo WhatsApp?
Ndio.
Hii hatari sasa. Haisho. Sawa. Ila WhatsApp ulivyoingia njaa imekata kabisa haiumi.
Njaa inauma.
Ah. Sasa ule wako nikukute tena unachezea chezea simu yangu afu unamaliza charge. Nenda kachukua mikate. Kachukua mikate miwili hapo ya 500 500, sawa? Ukitupa hiyo hela leo tumeshinda njaa. Yaani sina hela kabisa. Haya, fanya uende.
Kaka na wewe zile hela unazompaga yule mdada yule.
Nini?
Yule mdada akija
Wewe koma wewe, haya kuhusu kumpa hela. Nyo. Mtoto wa siku hizi tena unampaga yule dada. Haya yuko kaleta. Nenda zako. Wewe wewe wewe. Bana vidala vyako hapo usije ukanipa.
Na mimi nacheza jamani.
Hatuchezi na wewe mkorofi.
Sasa mtukutu nimefanya nini na nyinyi bwana?
Wewe mkorofi acheza.
Nimefanya nini? Mimi nacheza bwana.
Kila kila akiangusha mibao.
Kushika
Kule.
Habari.
Ah, ukiangusha.
Yo, mchezo mtamu ule. Wangenikamata pale, wangenilamba mabao kweli kweli, sema hawajanishika. Jioni naenda tena. Natoroka kaka naenda tena. Wala wangenikamata pale. Ila mimi mjanja we. Ila wangenikamata pale. Ah. Ila mimi noma.
Wangekukamata kina nani? Eh? Wangekukamata kina nani?
Mimi niko naongea.
Ulikuwa unaongea tu mikate kwa?
Ah, nimekumbuka nimeacha kule.
Eh? Nini?
Nimeacha kule nilipokuwa nacheza.
Vipi Una akili wewe? Mimi nimekwambia nini kipindi unaondoka? Eti nimeiacha kule nilikuwa nakocheza.
Oh,
Wewe kucheza ni bora.
umeniambia nisipoteze hela.
Kwa hiyo
Mimi sijapoteza hela, ila mikate nimesahau.
umepoteza mikate. Hela hujapoteza. Ila umeona heli kupoteza mikate. Una akili sana mdogo wangu. Wewe una akili sana.
Ah, nipo hapa hapa. Jaki. Upo? Eh, sawa, nipo hapa hapa. Eh. Kuna kona hapa, ukikuja tu hapa. Eh? Mimi nipo hapa hapa nakusubiria kule kona hii. Eh, hapa hapa. Haya.
Hii mikate si hapa. Ndio maana mimi nakupigishaga nyutro wewe. Mchana, asubuhi na sasa utakoma. Leo unakula hii na unashindia hii. Hii. Wewe vipi? Unapotumwa kuwa makini, kuwa makini wewe. Wewe vipi twende huko? Unapotumwa kuwa makini bwana. Sio unakuwa kama bwege bwege. Wema.
Ehe.
Unajua ananichanganya sana huyu bwana mdogo bwana. Vipi?
Safi.
Salama kabisa.
Salama.
Leta habari.
Njaa inaniuma.
Njaa.
Mpaka sasa hivi hata sijanywa chai.
Saa 5 hii ujana.
Eh.
Mama.
Yaani hapa nimeshukuru nilivyokuona. Unipe hiyo
Haya. Wewe nenda tu.
baadaye.
Haya. Wewe nenda tu. Si hata tulagi hiyo. Ile ni mbaya ile.
Njaa inaniuma sana mpaka mikate si ndugu yetu ule.
Sipata mingine. Wewe mikate tu ile kwanza ile mikate haitufai ile, wewe twende.
Njaa inaniuma sitaki, mimi nataka mikate.
Njaa kitu gani njaa? Tunaenda kupika nyumbani, kule nyumbani tena kununua vitafunwa vingine kama mikate tutapata mingine. Wewe vipi huyo mtoto? Eh? Ukikuwa na wewe utajua. Wewe vipi haya maisha haya hapa haya?
Mimi njaa inaniuma.
Chakula kitafunwa kingine nitaenda kusonga ugali pale nyumbani, nitaenda kuchuma matembele. Leo napika mimi mwenyewe matembele alafu tunakula. Sio mpaka ule mikate. Saa hizi unapiga neutral.
Yaani siku zote kwani hiyo chai sio na haraka haraka. Kila kitu kinatakiwa aanze mume. Wewe umepika, mimi natakiwa nianze kuonja.
Mambo hayo tena mume wangu.
Kumbe uliamka mapema eh? Yaani mke wangu yuko
Fanya mishe mishe. Mishe mishe. Umeona eh?
Yaani mimi wangu. Sasa sikia nikwambie kitu. Unampata Mloso, Mloso. Mloso, unampata Mloso.
Yupi anaika nyumba tatu pale?
Yule pale anayeshinda shinda dukani yule. Yule anapenda watoto yule, sasa ndo nataka kumburusa. Sasa mimi ndakutumia.
Tunaanza huo, tunaanza huo.
Eh? Ah, huu hapa akiba huu. Huu akiba tunaanza huu hapa. Sasa leo tunataka tumburuse. Mimi leo tukiona ukiona mimi unaniita kaka. Mimi nakuita dada, vipi dada?
Umeona eh?
Alafu pale unanunua pipi tu ya shilingi 50, tunataka tuvune 10,000. Pipi 50, alafu anakwambiaje? Mbona baadaye? Unaondoka tunaambia Mloso, mtoto huyu, mtoto huyu, mke wangu.
Wewe naye.
Mloso mbona mtoto?
Hujaacha tu vituko vyako.
Ah, mke wangu mjini hapa mama. Maisha magumu, maisha enga haya. Ukicheza mchezo unatundikwa.
Mungu wangu. Yule nakwambia yule tunamfurukuta.
Mimi nakuaminia wewe.
Tunamfurukuta yule. Ala.
Mimi mpenzi wangu, kipindi kile ambacho cha nyuma kile nilikuwa kufuatilia. Kwa sababu nikashtuka nikasema mwanamke mbona mjanja mjanja huyu? Huyu. Mjanja mjanja kama huyu kule mimi ndawezana naye huyu. Lakini kuna kilo kimoja kinasema nenda, nenda. Nikakuta mzee umekubali. Mkoko umekubali. Mambo mwelele mwelele watu. Hakuna. Watu kwa mwenyewe.
Jamani.
Watu wengine hawali.
Kila kitu kiko vizuri kwa mambo yake.
Yaani yule Mloso yule leo tunaenda kumtundika.
Wewe hata usijali hata kidogo.
Mimi ndio nakwambia. Wale amelala, unaleta mke wangu usiku tule ubwabwa hapa na nyama.
Ala, mimi niko na plani hiyo hiyo.
Mimi najua lazima leo tuende pale kwa Mloso muone muoneka. Umeelewa? Yaani mimi ndio nakwambia mke wangu, na pia vile vile nakusisitizia uje tunaenda pale pale kwa Mloso. Leo tukiwa kwa Mloso tule nyama. Nyama na ubwabwa. Sasa
Hizo ndo plani zangu.
unajua kabisa aje. Tukipika ubwabwa kilo moja, kiporo kitabaki kesho. Kesho tutakula. Tutakula kiporo kilichobaki. Sawa? Kwa lazima twende, atupe pesa pale pale. Mimi najua yule pale yule lazima atatoa, yule sana anifanya mzee wa kuunga unga.
Kwanza
Lazima atatoa. Wajinga wajinga ndio kama hivi.
Wajinga jinga wanajiongelea ongelea tutafikiri sio mwanaume.
Umeona?
Wewe usione aibu, hebu angalia huko. Hivi mwanamke wewe. Niki mimi nimekuwa bwege au?
Baba, oye, kaka. Unajua bwana unatakiwa kustaarabu kwenye nyumba ya watu.
Wewe ndio unataka kunifundisha mimi ustaarabu?
Hapa hii nyumba ya watu. Usilete kibezi.
Wewe ujue uchochole. Sawa?
kwenye mambo gani eh?
Bwege nini? Wewe sikiliza mwanamke. Yaani mimi naacha kumhudumia mdogo wangu vizuri na kuhudumia wewe kwa sababu ya mapenzi yangu, alafu leo unakuja wewe kunifanyia vitu kama hivi kweli?
Wewe unamhudumia wewe anakaa kwako. Wewe unamhudumia wewe anakaa kwako.
Huyu ndo type yako huyu.
Eh.
Huyu Nyinyi ngojeni, nyinyi mnajifanya nyinyi jeuri.
Tulia bana. Tulia.
Mimi mdogo wangu hajanywa chai kwa ajili yenu nyinyi, alafu nyinyi.
Hebu tulia kwanza. Tulia kwanza.
Wewe tutakuitia mwizi sasa hivi.
Wewe unajua hii mikate ya kwako?
Hii mikate hii wewe si nimekupa mikate sasa hivi wewe.
Kwa hiyo tusaidie. Wewe vipi wewe?
Kwa hiyo ndo unanionea hivi hivi.
Yaani tutakuitia mwizi sasa hivi.
Yaani mimi ningeuke kwa mwizi, mimi ningeuke kwa mwizi.
Ah, ngoja huko, sogea huko kwanza. Huyu mke wangu.
Haijui namba huyo.
Huyu mke wangu. Mke wangu.
Wewe unajisifia kabisa eti huyo hapo mke wako unajisifia.
Sasa nisemaje wa kwako?
Wewe mwanaume na mimi roho inauma, mimi huyu namhudumia.
Kwani umemwambiaje wewe? Ah, tulia kelele.
Mimi namshangaa anaingilia tu, yani nyumba apigi hodi anakuja kuja tu. Yaani wewe wa wapi wewe?
Yaani hivi hapa mjini wajinga kama nyie tunafanya nini? Tunawafunika.
Mjini mipango babu.
Wewe. Yaani kwa mjinga hapo mnaponifanya nyinyi.
Ndio hivyo.
Maki.
Jina langu.
Kwa mimi ndo unanisaliti kabisa, unitaki ujue mimi nilikuwa nakugharamia na mwacha mdogo wangu na njaa hata mikate yenyewe hii nimekupa. Mimi mdogo wangu hajanywa chai.
Kwa hiyo unataka tukupe mkate basi.
Basi kwa nipende hata mmoja.
Wewe nenda bana wewe, unatuharibia pozi hapa unajua. Unajua unatuharibia pozi unajua?
Kwa mwanaume ujue wewe.
Unajua unatuharibia pozi bwana. Tuisha kwambia hivi, nenda hapa mjini ni mipango na mipango yenyewe ndio hii. Kwa hiyo unasikia kama ukiona umeshuhudia tukio, huyu ni mke wangu mimi. Na mimi ndo mumeo.
Na wewe kama ni mipango na utakuja kupangwa tu.
Ni napanga na nani kaka mimi ndo napanga.
Wewe utakuja tu kupangwa tu. Wewe wewe unajifanya mjanja, unamtumia huyo. Poa, mimi huyo nimekuwa, alafu na wewe mwenyewe kama mipango na wewe nitakuhudumia nitakula.
Hakuna hata siku moja.
Hakuna nini? Wewe mimi bwege.
Bwege.
Wewe mimi bwege.
Ndio bwege.
Poa.
Awasalimie.
Nitakupa mkate mwingine.
Wasalimie mkate mwingine wapi bwana, umeshaliwa bwana.
Oh.
Umeliwa.
Huyo
Hapa mjini una mke.
Wewe poa. Uko mzima, angalia.
Hapa mjini una mke. Una mke. Hiyo ndio mipango. Ukisikia mipango ndio hiyo.
mabwege kama mabwege kama hawa angekuwepo kama watatu wanne hivi.
Nampa mteso mdogo wangu, mimi namtesa mdogo wangu, namnyima kila kitu. Najibana mimi kwa ajili ya mapenzi tu, mradi mwanamke aliziki. Lakini mwisho wa siku naambulia maumivu. Maumivu ndani ya moyo wangu mimi. Kwa maana mwanamke si mtu wa kumwamini ama wanataka kusema wanawake wote